السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم أصلح أولادنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع أحبابنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika raudha min riyadhil janna, katika suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo wewe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba Rabbi atuongoze wake zetu na atuongoze na sisi wenyewe na watoto wetu, na atupe mwisho uliokuwa mwema, na tukubalie siami zetu na visomo vyetu vya Qur'an. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, jana tulianza aya nambari 100 katika surati Tauba, ambayo hatukuichukua chochote zaidi ya kuelezea neno as-sabiqun. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema wasabiquna al-awwalun, wale waliotangulia wa mwanzo. Tukaelezea makusudio kwamba as-sabiqun wanaokusudiwa ni watu gani kupitia aya mbalimbali kwenye Qur'anul Karim. Tukaona kwamba khairi hii haifungiki na zama bila zama nyingine, bali inaenea zama zote. Walillahi alhamd, khairi hii Mwenyezi Mungu ameijalia mpaka ila qiyami saa, wapo watu ambao kwamba watasifika na ili neno as-sabiqun, waliokuwa wa mwanzo. Lakini tu katika asri za mwanzo wale ambao kwamba walisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka wao ndio watakaokuwa wengi, thullatun min al-awwalin. Lakini wa mwisho mwisho tena huku watakuwa wa qalilun min al-akhirin, watakuwa ni watu wachache wenye kusifika na hiyo sifa ya as-sabiqun. Tukaeleza kwamba as-sabiqun al-awwalun katika aya hii sasa ambayo ndio tuko nayo leo. Jana tulieleza tu neno kama neno, leo tunarudi kwenye aya yetu as-sabiquna al-awwalun. Wale tukasema wanaokusudiwa ni wale ambao kwamba wameshiriki katika matukio makubwa pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanaochuoni wakayanasibisha matukio hayo ni vita vya Badr, wengine wakanasibisha kwamba ni wale walioswali vibla viwili wakiwa wameelekea Baitul Maqdis na wakiwa wameelekea Makka. Wengine wakanasibisha as-sabiquna al-awwalun ni wale ambao kwamba wameshuhudia bai'atu Ridwan. Na jana tulielezewa nini kusudio la bai'atu ar-Ridwan. Kwa hiyo Allah anasema wasabiquna al-awwalun, wale waliotangulia watakaokuwa mbele, wanao sifa ya umbele katika daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minal muhajirina. Wasabiquna, wale wa mwanzo, alawwalun, waliotangulia katika kutenda mazuri wa mwanzo mwanzo, minal muhajirin. Hapa wanaochuoni wa kilugha wakazungumza wakasema, akiwemo mwanachuoni Ibn Ashur katika tafsiri yake akisema hii min ni ya tabi'id, ni ya baadhi. Lakini baadhi ya wanaochuoni wakasema kwamba hii min si ya baadhi, ya kwamba ni baadhi ya muhajirina tu na ansar, bal min hapa ni ya bayani, ni ya kubainisha. Kwa hiyo kwa tafsiri ya Al-Allama Ibn Ashur, ukitafsiri aya hii utasema wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, wale waliotangulia katika kutenda mazuri wa mwanzo mwanzo, baadhi katika baadhi yao min al-muhajirin, sio wote muhajirin. Kwa maana kuna baadhi ya muhajirini hawaingii kwenye hii sifa ya as-sabq ya umwanzo. Kisha Allah akasema wal ansar, na ansar. Hawa bado hatujui tunataka tuelezewe jambo gani, Mwenyezi Mungu anataka kueleza kitu gani kwa wao. Aya imekuja tu wasabiquna alawwalun, wale walitangulia wa mwanzo, minal muhajirina, katika muhajirina, wal ansari, na ansari.
Kwa hiyo sifa hii ya utangulizo wa mwanzo haipo kwa muhajirina tu, ipo paka vile vile kwa ansar. Sasa ansari wao, kwanza hili neno ansar ni neno ambalo kwamba wao wenyewe wamejiita au neno hili wamepewa na mtu gani? Aliulizwa mara moja Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwamba twaona kwenye kuna baadhi ya watu wanawaiteni nyie mmeitwa kwenye Qur'an. Je, hili neno mlikuwa nalo nyie wakati kabla haujakuja Uislamu au hili neno limetokea wapi? Anas bin Malik akasema hili neno ametuita nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim. Kwa hili tamko la Ansar, wale watu wa Madina hawakupachikwa na mtu yoyote, kwa mujibu wa Anas bin Malik, wameitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabiquna, hayo maneno hayo utayakuta katika vitabu mbalimbali ambayo nasema aliulizwa Anas bin Malik, araaita qawla nnas, unawaona maneno ya watu, lakum, wanayosema kwenu nyie, al-ansar, wanawaiteni ansar, wanamwambia Anas, wakamwambia ismun sammakumullahu bihi, ni jina ambalo kwamba Allah amewaiteni nalo. Am kuntum, au mlikuwa nyie jina hilo mnaitwa fil jahiliya, wakati wa ujahilia. Qal, akasema Anas, ismun sammana Allahu bihi fil Qur'anil Karim, ni jina ambalo kwamba ametuita nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim. Sasa sisi tumetajiwa tu hapa mwanzo, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin. Muhajirina tumewaelezea jana vizuri tu. Sasa leo tuko na hawa ansari, nao wamepata kitu gani, wamefanya jambo gani mpaka wakawa na sabq, ule umwanzo. Tumeona jana kwa muhajirin kwamba wao wana sifa zao nyingi tu. Sasa leo ansari nao tuwaelezee nao baadhi tu ya sifa zao mpaka wakapata hii sifa ya asabq, kuwa na ule umwanzo. Jambo la mwanzo, nao pia ni miongoni walioshiriki vita vya Badr, wamo wengi tu. Lakini jambo la pili, wao ni miongoni mwao pia waliopata baraka ya kushiriki katika Bai'atur Ridwan. Lakini nao wao vile vile wamepata heshima kubwa ya kuwapokea ndugu zao wanaofahamika katika tarehe ya Kiislamu, Almuhajirin, waliogura kutoka Makka kuelekea Madinatu Almunawwara. Lakini jambo jingine ambalo kwamba mpaka limewapa asabq, ule umwanzo, na wakaingia wachache wao katika hii umwanzo, ni wale walioshuhudia al-aqabatul ula, bai'atul aqabati ula na bai'atul aqabati athania. Nini hizi bai'atul aqabati ula na bai'atul aqabati athania? Muislamu haya mambo lazima uyajue, kwa sababu yanazungumzwa kila siku kwenye historia, zikifundishwa sira za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanazungumzwa. Bai'atul aqabati ula ni Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukata tamaa na wale watu wa Makka, akenda kule Taif, akakutwa na aliyokutwa nayo, mitihani ya mzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa anatumia fursa, akisikia kuna Waarabu wowote ambao wametoka katika sehemu yote wamekuja pale Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija au kwa ajili ya biashara. Hija kwa mtazamo wa zama ule walikuwa wanahiji vipi, sio kwa mtazamo wa Kiislamu. Ilikuwa akintahiz Mtume akiichukua fursa hii kuwalingania wale wanaokuja. Sasa mara hii ikatokea wakati wa hija, wakaja watu kutoka Madinatul Munawwara. Bado Mtume hajafanya hijra, ujumbe wake bado umeishia pale pale Maka, hajakata tamaa na watu wake wa Maka, lakini anavizia wakitokea wale watu kutoka pembezoni mwa Maka anawalingania. Wakaja watu wa Madina, na hawa watu walikuwa watu takriban 12, wakaitwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo ya Mina kule, sehemu ziko paka leo kule Makkah al-Mukarrama. Wakaitwa, wakalinganiwa na Na wao wenyewe tayari walikuwa wameanza kuzipata zile habari, wakawa wepesi mno kumuunga mkono Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia, sisi tuko na wewe na tutakuunga mkono, na huu ujumbe uliotupa wa Kiislamu, wa Uislamu, tunauchukua, tutakwenda nao zetu Madina. Kwa sababu walikuwa na hali ngumu sana wakati ule hawa watu wa Madina wa Yathrib, hawa jamaa kule. Hali ngumu yao ni vipi? Mayahudi walikuwa wakiwanyanyasa mno, walikuwa wakiwatamkia wakiwaambia, twasikia kwamba kuna mtume mara hii atatoka kupitia kwenu nyie Waarabu. Sasa ikiwa atatokea mtume huyo, lanaktulannakum, tutawaueni nyie kifo kibaya, tutawafanyieni uadui mkubwa. Yani walikuwa wakiwasimanga mno. Kwa kama vile wale watu wa Madina walikuwa wakitega masikio yao kutaka kusikia habari za huyo mtume atazuka lini. Kwa walipozipata zile habari wakawa tayari kumbaya. Tukisema kumbaya, maana yake kama vile kwa lugha ya kisasa kukubaliana na ahadi zote ambazo kwamba mtume atawataka watazitekeleza, kwamba munisaidie nikiwataka usaidizi, nikiwataka, kama vile sasa hivi kuna mambo ya makura, kuna sijui tahalufu, utasikia kuna nchi za kinato zinashirikiana hivi, ndio kama vile. Kwa wale mabwana 12 waliporudi Madina, wakaanza sasa kueneza zile habari za ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio la pili sasa, wakaja wale mabwana wakiwa watu 70 mara hii. Mara hii ndio ikawa sasa wakamwahidi Mtume, wakamwambia tutakulinda kama vile tunavyolinda mali zetu, tunavyolinda watoto wetu na tunavyolinda wake zetu, lakini ukiwa pamoja na sisi. Sasa baada ya tukio lile, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo hakuchukua muda akafanya hijra yake ya kwenda Madinati al-Munawwara. Sasa wale walioshiriki katika zile bai'a mbili, bai'a ya mwanzo ile watu 12 na bai'a ya pili ile ya watu 70, ndio wanaingia katika hii wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar. Kwa ansari wanaokusudiwa ni wale ambao kwamba walioenda kumuunga mkono mtume kule kule Makka, na wengine min almuhajirina wal ansar. Kisha hii aya ilileta ugomvi mkubwa sana katika usomaji wake. Ugomvi wake ulikuja vipi? Asli ya ugomvi wa aya hii jinsi ya kuisoma ni Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Yeye aya hii ilikuwa akiisoma, sisi ilivyoandikwa kwenye msahafu sasa hivi imeandikwa wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari, ile re kwa kufahamishana kiwepesi kabisa ina kasra chini, si ndivyo hivyo hapo, wal ansari. Sasa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu yeye ilikuwa haisomi hivyo, yeye ilikuwa anaisoma na kisomaji chake yeye na kisomaji hichi ambacho kwamba twapita nacho sasa hivi kwenye kufasiri, tafsiri zitatofautiana kabisa, na tutaona visomo vyote viwili jinsi inavyotofautiana. Yeye ilikuwa akisoma wasabiquna alawwaluna min almuhajirina, kisha alafu hii alansar haisomi wal ansar, anasema wal ansaru, anaitia dhamma au dhamma hiyo wal ansaru. Alafu ile wau kwenye walladhina tabauhum biihsan, ile wau kwake yeye inaanguka, anaisema wal ansaru alladhina tabauhum biihsan. Sasa tafsiri hizi tofauti yake nini? Kwanza alipoisoma aya hiyo akasikiwa anaisoma yeye, ikawa anaisoma hivyo. Aliyemsikia ni sahaba Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, akamwambia ya ibn al-Khattab, ewe Ibn Khattab, sisi hiyo aya hatuisomi hivyo, Hatukuipokea hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii tumeipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuitia kasra al-Ansari na kuithibitisha wao, ndio tulivyoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar bin al-Khattab akasema, ib'ath li, naombeni muniitie bwana mmoja anaitwa Ubay bin Ka'ab, ambaye huyu ni sahaba mkubwa sana na ni hoja katika kuudhibiti Qur'an. Hata Saidna Umar alipowakusanya Waislamu kwenye kusali tarawih, aliwakusanya chini ya imamu huyu bwana Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Na Ubay bin Ka'ab yeye ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake. Sasa kwa jina lake, kwa maana kwamba Mtume anamwambia Ubay, Mwenyezi Mungu amenitaka nikusomee wewe hii Qur'ani. Ubay anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Allah amenitaja kama hivyo ulivyonitaja wewe sasa hivi hapa? Amwambia amekutaja hivyo hivyo kwa jina lake. Sasa akasema niitieni mimi Ubay bin Ka'ab. Akaitwa Ubay bin Ka'ab. Alipofika pale akaambiwa, aya wewe hii aya umeihifadhi vipi na umesikia vipi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema hii aya nilivyoisikia mimi ni kama vile alivyokuambia Zaid bin Thabit, ndivyo hivyo hivyo, hakuna tofauti yoyote, kwamba al-Ansari itie kasra na wao ithibitishe kwenye walladhina tabauhum biihsan. Fanya hivyo. Saidna Umar bin al-Khattab anu akamwambia ndivyo hivyo, akamwambia ndivyo hivyo hivyo. Zaid yule Ubay bin Ka'ab akamwambia maneno kidogo mazito Umar bin Khattab, akamwambia sami'naha, nimeisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masikio yangu na nikaihifadhi hivyo hivyo, na mimi wakati naisikia aya hii, wa anta tabi'ul qarada, na wewe ulikuwa ukiuza nini majani fulani hivi ya kusugulia ngozi za wanyama hivi, ukiwa unaziuza katika soko la Baqi. Kwa maana kimaanisha wewe ilikuwa shughuli zako ni biashara na mimi nilikuwa niko napokea wahi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akacheka kwa yale maneno aliyosema Zaidi, aliyosema Ubay bin Ka'ab. Sasa kujua kisa hichi sio mimbabi taslia, lakini sasa turudi kwenye kudadavua ili kuifahamu ile tafsiri ambayo kwamba Saidna Umar akipita ilikuwa anakusudia vipi, na sisi tunavyosoma hivi na walivyosoma kina Ubay bin Ka'ab ilikuwa inakusudiwa vipi. Ukiisoma hivi sasa, tuifasiri hivi tulivyokuwa nao leo kwenye msahafu, alafu tutamchukua Umar ilikuwa naye anaifasiri vipi. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansar, wale asabiqun waliotangulia katika baadhi ya muhajirin na baadhi ya maansar. Makundi mangapi hayo yaliyotajwa hapa? Kundi ni asabiquna, lakini ilo sabiqun limegawanyika katika watu hawa wawili ambao ndani yake kuna muhajirina na kuna nini? Ansar, si ndivyo hivyo? Alafu sasa kuna walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata hawa asabiquna kwa wema, kwa kutenda mazuri. Yatakuwa makundi mangapi mashekha? Twendeni vizuri. Wasabiqun alawwalun, hawa asabiqun alawwalun hawa chini yake kuna watu wawili, kuna almuhajirina na kuna nani? Ansar. Kundi mangapi hapo? Moja tu hilo. Kundi hili moja, lakini chini ya umoja wake kuna alifu na kuna b. Lakini yale alifu na b yote yako kwenye manzila hii moja, kwamba muhajirina na ansari wote wana sifa ya as-sabiqun. Sawa? Sasa kundi la pili, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata hao hao waliotangulia huko mwanzo, wamewafuata biihsani, ni kwa kutenda mema. Makundi mangapi mashekha? Mawili tu. Tumeelewana? Tuna kundi la as-sabiqun ambao chini yake lina muhajirina wal ansar, na tuna kundi la pili ambalo kwamba alladhina tabauhum, waliowafuata wale as-sabiqun biihsani, kwa kutenda wema. Tumeelewana mashekhe? Tuko sawa?
Jamani, kama hatuko sawa tuirejee tena. Hadhir, dhahir. Hiyo ni qiraa cha nani tumesema ndio tunachokisoma sisi hapa. Sasa hawa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari walladhina tabauhum biihsan, hawa wana nini? Wana kitu gani hao? Radhiyallahu anhum waradhu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Kuna habari nyingine hapo kwa qiraa hicho tumekimaliza hicho, si ndio jamani? Sasa tunarudi kwa qiraa cha Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye yeye anasoma wasabiquna alawwaluna min almuhajirin, wale waliotangulia katika kutenda mema katika muhajirin, wal ansaru, na maansar, alladhina tabauhum biihsan, ambao wamewafuata hao muhajirina kwa wema. Makundi mangapi yatakuwa hapo? Makundi mangapi mashekhe? Mawili, si ndio? Tumeelewana? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin, waliotangulia katika muhajirin, wal ansaru, na maansar, alladhina, ambao sifa yao ittabauhum, wamewafuata hao muhajirin, biihsan, kwa kutenda wema. Makundi, tuna makundi mangapi kwa kisomo cha Saidina Umar bin al-Khattab? Makundi haya mawili, kundi la muhajirin na kundi jingine la maansari, ambao kwamba sifa yao hao maansari wamewafuata wale muhajirina kwa kutenda mazuri. Ndio maana Saidina Umar alipoambiwa hicho qiraa chako sio sahihi, akasema kunna, tulikuwa sisi twajihesabu kwamba tuko juu zaidi kidaraja, hakuna atakayetufikia mtu yoyote kidaraja, mpaka kilipokuja hichi qiraa cha hawa ambao kwamba wametuambia kiko sahihi, cha kutuonesha kwamba makundi sio mawili, makundi ni mangapi? Matatu. Tumeelewana mashekhe? Narejea tena kwa sababu kuifahamu aya hii inataka utulivu sana. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansari walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum waradu anhu. Mwenyezi Mungu anasema wale waliotangulia katika kutenda wema katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan. Tukapata kwa kupita hichi qiraa tunachokisoma ambacho kwamba tumekithibitisha, tuna makundi mawili, kundi la asabiqun ambalo chini yake lina muhajirina na lina ansari, na kundi la pili lina wale ambao kwamba alladhina tabauhum biihsan, ambao kwamba ni wale wamekosa zile fadhila za kuwa na asabke, kuwa na umwanzo. Ni wapi hao? Ni wale ambao kwamba hawakushiriki vita vya Badr, ni wale ambao kwamba hawakufanya hijra mpaka baada ya fathi, ni wale ambao kwamba hawakuswali vibla viwili, ni wale ambao kwamba wataendelea zama zote ila qiyami saa, walladhina tabauhum biihsan. Wote hao Mwenyezi Mungu anasema radhiyallahu anhum waradhu anhu. Sasa katika kisomo cha Sayyidina Umar bin al-Khattab ambacho kwamba ilikuwa akikisoma yeye anasema wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin kisha asema wal ansaru alladhina tabauhum biihsan. Yeye qiraa chake anafanya makundi ni mawili tu, ina maana yeye haingizi kundi jengine lolote katika haya makundi. Ima mtu uwe ni muhajir, ima uwe ni ansar, hakuna kundi jengine. Lakini kwa qiraa chetu tuna kundi la muhajirina na tuna kundi la ansar, alafu tuna kundi la watu watakaowafuata wale muhajirina na ansari katika nini? Katika wema. Nafikiri tumeelewana. Ubay bin Ka'b hakumwacha Saidna Umar hivi hivi tu, akamwambia wewe usidhanie kwamba eti wema umerundika katika watu wanaitwa muhajirina na ansari na hakuna watu wengine wanaitwa ittabauhum bisan. Hiyo sio tafsiri sahihi, anamwambia Saidna Umar. Amwambia tena sio tafsiri sahihi tu kwa kuwa tumepokea sisi hivi, bali kuna aya kwenye Qur'anul Karim zenye kuonesha kwamba fadhila haziko kwenye muhajirina na ansari, bali ziko pia katika wale ambao kwamba watakaokuja baadaye kwa kutenda wema. Akamwambia nenda katika Suratul Jumua, Mwenyezi Mungu anasema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na bado kuna wengine katika watu wema hawajakuja bado, ndio kina watu watakaokuja baadaye, kina sisi na kina nyie na wale ambao kwamba hawakupata zile nusra za mwanzo. Bali pia ukienda katika Suratul Hashr utaona kwamba walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo kwa hizi haya mbili zaonesha kwamba huu asabq, huu utanguliaji kweli uko kwenye muhajirina na ansar, lakini vile vile wale ambao kwamba ittabauhum biihsan nao pia wanaingia katika wema na kupewa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masheikh, nafikiri tumemalizana. Sasa tuendelee aya yetu. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan. Wana nini ya Rabbi hawa? Allah anasema hawa waliotenda mazuri wakafanya matendo mazuri, radhiyallahu anhum waradhu anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa. Waradhu anhu, na wao yale ambao kwamba watakaopewa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama nao pia watayaridhia. Wewe tenda wema utakaotenda, swali, funga, toa sadaka, toa zaka, lakini ile pepo utakaopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba eti wewe umepewa kutokamana na yale matendo yako uliyoyafanya, bali ile ni zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutunuku tu wewe, ni zawadi tu. Tusomeni pamoja Suratul Naba mwisho kule, tunaisoma kila siku, si tunaisikia. Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza, inayofuata hadaiqa wa kawaiba wa ka'san la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, hawatosikia upuuzi wowote humo wala uongo wote. Kwa nini wamepewa haya yote tuliyataja? Wamepewa mafaza, wamepewa hivi, wamepewa hivi, wamepewa hivi. Mwenyezi Mungu anasema jazaan min rabbika ataan hisaba. Jazaan min rabbika ataan. Ataan maana yake nini? Ni zawadi inayotoka kwa Mola wako, sio kama unastahiki wewe hiyo pepo uliopewa. Ni ataan, ni zawadi tu unapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukenda kwa watu wa motoni, kwa yale ambao kwamba walioyafanya mpaka wakaingizwa motoni, Mwenyezi Mungu anasema vipi? Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Kwa nini wamepewa hayo? Jazaan wifaqa, yanaendana na matendo yao walioyafanya. Kule ni atia, huku ni wifaqa. Sasa Mwenyezi Mungu hawa amewaridhia, radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Nitayanukuu maneno ya al-Allama, mwanachuoni mkubwa, mfasiri wa Quran, al-Allama Ibn Kathir, wakati anaifasiri aya hii kwa uzito wa maneno aliyozungumza, haikunizuia kalamu yangu isipokuwa kuyathibitisha maneno yake. Sikiliza maneno yake. Anasema al-Allama Ibn Kathir, faqad akhbara Allahu al-Azim, Mwenyezi Mungu aliyekuwa mkubwa ambaye ni mwenye sifa za ukamilifu ameelezea na ametuambia katika aya hii, annahu qad radhiya ani sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal-ansar, kwamba yeye amewaridhia wale ambao kwamba waliotangulia katika mema katika almuhajirina wal ansari walladhina tabauhum biihsan. Amewaridhia Mwenyezi Mungu ametuambia hilo. Asema faya wail, adhabu iliyoje, man abghadhahum, yule ambaye kwamba atakayewachukia hawa, au sabbahum, au akawatukana, Au abghadha au sabba ba'dahum, au akawachukia au akawatukana baadhi yao. Wala siyama, na sana sana yule sayyidi sahaba, mbora wa masahaba, baada rasuli sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mbora wao na mkweli wao. Anasema al-Allama Ibn Kathir, aani as-Siddiq Aba Bakr radhiyallahu anhu, al-Khalifatu al-A'zam, khalifa mkubwa Abi Quhafa ibn Abi Quhafa. Fa inna at-ta'ifata al-makhdhula, viko baadhi ya vikundi vilivyopotezwa na vilivyokosa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ar-rafidha, katika vile ambavyo kwamba katika vikundi vya kirafidha, yuaduna, wanafanya uadui, afdala sahaba, kuwafanyia uadui kwa masahaba waliokuwa bora kabisa. Wayubghidhunahum, na wanawachukia na wanawahamasisha watu wawachukie na wanawatukana kabisa, iyadha billah min dhalik. Wa hadha yadullu, hapa sasa anasema hii inajulisha kwa hao wanaofanya mambo haya, anna uqulahum ma'kusa, kwamba akili zao zimekuwa kinyume nyume, wa qulubahum mankusa, na nyoyo zao zimefidikizwa. Fa aina haula, wako wapi wao, minal imani bilqur'ani, katika kuiamini Qur'an, wakati Qur'ani imetuambia kwamba radhiyallahu anhum wa radu anhu. Siku zote tunasema katika masala ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ole wako ulimi wako uruhusu na ukubalishe uzungumze katika heshima ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli tukubali kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulluhum udul, wote ni waadilifu, lakini haizuii kwamba wako walioteleza. Lakini nani anayezungumza matelezo yao? Ni mimi na wewe ambao kwamba hatujafika hata manzilati turbati nialihim, mchanga wa viatu vyao pia hatujafika, ndio tuzungumze makosa yao. Sehemu ambao kwamba masahaba wameingia kwenye fitna, uzuie ulimi wako useme tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wewe uende ulizwa kuhusu mambo ya pressure, wala uende kuulizwa kuhusu mambo ya fulani. Anta, wewe utakwenda kuulizwa kuhusiana na yale matendo yako ambayo kwamba uliyafanya. Bali hata hizi madhahibu hizi ambazo kwamba madaris twazibeba hizi, fulani yule ni Shafi, fulani yule ni Ibadhi, fulani yule ni Hanabila, fulani yule ni Shia, fulani yule ni hivi. Hizi madarisi zote wewe huendi kufufuliwa nazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ulizwa kwamba wewe ulikuwa madhehebu gani wewe? Wewe ulikuwa vile? Ala, basi wewe kumbe madhehebu yako yalikuwa sawa wewe. Apita huko. Wewe enda ulizwa amaluka salih, matendo yako mazuri ambayo kwamba uliyofanya kwenye hii dunia. Umeswali vizuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaka, umefunga, umesimamia vizuri hududi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wewe imekuwa ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kuwaingiza watu, yule unasema yule wa huku na huyu wa huku na yule wa kule na huyu wa kule, ndio kazi yako. Kwa hilo sio jambo la mchezo kabisa kuliingilia katika uduli ya masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Sikiliza aya inapomalizia, Allah anasema wa a'adda lahum, na amewaandalia, addalahum jannatin, pepo. Pepo hiyo Allah anasema tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, mito inapita mbele ya ile pepo. Ni katika aya pekee kwenye Qur'anul Karim ambayo kwamba Allah ameifuta min. Kawaida siku zote ukisoma jannati, ukiona vile jannatin tajri, utakuta mbele yake Min tahtiha al-anhar, lakini hapa min ikaondolewa. Al-Allama Ibn Ashur, mwanachuoni mkubwa, anasema kwa sababu imeondolewa min hapa, kwa sababu huko mwanzo lishaonesha jambo la kwamba hilo jambo wameandaliwa. Aadda, ile mini huwa inapoletwa inaletwa kufidisha msisitizo tu. Sasa hapa msisitizo ushaondolewa, ushaandaliwa na kitendo chengine ambacho ni kitendo gani? Cha aadda. Haikuwa na haja ya kuleta tena mini ya kufidisha msisitizo. Lakini imekuja katika baadhi ya misahafu qiraatu cha Ibn Kathir al-Makki, yeye amesoma aadda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, yeye amesoma kwa min. Na Ibn Ashur wakati anaalik, anatilia taaliki kwenye aya hii, alipopita qiraa cha Ibn Kathir akasema hakuisoma kuiingiza min isipokuwa kufidisha taukidi mbili tu. Taukidi ya mwanzo ni ile ya aadda kwamba wameandaliwa, alafu ikaletwa ya pili ya min ambayo vile vile inafidishwa kwamba pepo hiyo imeandaliwa hivyo hivyo. Aadda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, watakaa humo milele milele, hakuna kutoka peponi, ni milele tu, khalidina fiha abada. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama mwataka kujue kama kuna kufaulu, basi kufaulu kulipokuwa kukubwa ndio huko, dhalikal fawzul azim, huko ndio kufaulu kuliokuwa kukubwa. Ukiuliza leo ni nani alifaulu, unaweza ukaambiwa alifaulu ni yule ambaye kwamba ameijenga dunia yake, amefanya hivi, amepata kazi nzuri, ameangalia hichi, ameangalia hichi, amefanya kile. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye aya hii kwamba kufaulu kukubwa ni ile kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingizwa katika pepo yake, dhalika alfawzul adhim. Kama vile hasara iliyokuwa kubwa ni mtu siku ya Kiyama kuwaona wale familia yake, mkewe, watoto wake, jamaa zake wanachukuliwa, wanasegwa motoni, waliyadhu billah, na yeye hana la kufanya. Mwenyezi Mungu anasema qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah dhalika huwa alkhusranul mubin. Waliopata hasara kama hapa, waliofaulu ni hao walioridhiwa wakaingizwa peponi, na watakaopata hasara siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba khasiru anfusahum, watakaopoteza nafsi zao, sio wao wenyewe tu, wa ahlihim, na jamaa zao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Dhalika huwa alkhusranul mubin, hiyo ndiyo hasara iliyokuwa wazi, ambayo haitaki tochi wala haitaki mtu akwambie. Unamuona ndugu yako, mwanao, waliyadhu billah, yule anaambiwa khudhuhu faghulluhu, mfungeni huyo, thumma aljahima salluhu, thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Huyu alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu, ndio maana afanywa hivi. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hamasishi kusaidia maskini. Allah anasema falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la yaakuluhu illa alkhati'un. Hiyo ndio hasara kubwa kabisa, waliyadhu billah. Baada ya aya hiyo, aya ya 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 101 anasema wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, ay wa mimman hawlakum, na wale ambao kwamba wamekuzungukeni nyie, baadhi ya wale ambao kwamba waliokuzungukeni nyie. Vile vile Ibn Ashur amesema mini ya tab'idh, ni ya baadhi ya wale ambao kwamba wamewazungukeni nyie, min al-a'rabi, katika mabedui, munafiqun, ni wanafiki. Tena wamekuzungukeni wao, nyumba zao ziko karibu na nyie. Na tulizungumza sisi katika durusi zilizopita kwamba haya mambo ya kinafiki yana pande hizi mbili. Twalirejea sana hili jambo ili mtu ulishike na ulitie kwenye moyo wako.
Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, katika miongoni baadhi ya wale waliowazungukeni nyie waumini ni katika mabedui ambao mabedui hawa ni wanafiki. Wanafiki wana sifa kuu mbili. Unafiki una pande mbili. Pande ya mwanzo, unafiki ni maradhi ya kimoyo, na haya Mwenyezi Mungu ameyathibitisha kwenye Qur'anul Karim pale aliposema fi qulubihim marad, ni maradhi yamo ndani ya moyoni. Na mnafiki hata afanye vipi atafedheheka, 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 na tutaona visa hivi tutavyovielezea baada ya muda mchache tu. Sehemu ya pili, unafiki unapokuwepo kwenye jamii unajulisha juu ya nguvu ya yule mwenye kufanyiwa ule unafiki. Hilo tumelizungumza sana. Unafiki kwa yule mnafiki mwenyewe ni maradhi, lakini kwa yule anayofanyiwa yule unafiki, yule inajulisha kwake yeye ni alama kwamba ana nguvu tayari. Tulitolea mfano hilo jambo tukasema, angalieni wakati wa Makka, kipindi cha Makka, je, kulikuwa na wanafiki? Makka hakuwa na wanafiki, kwa sababu Waislamu walikuwa ni madhaifu. Sasa kama madhaifu, mtu atataka kujipendekeza kwao, atafuta nini? Hana anachokitafuta. Lakini sasa ilipokuja Madina, Uislamu ndio umekuwa una nguvu, wakapatikana wanafiki. Kwa nini wamepatikana? Kwa sababu Uislamu una nguvu. Sasa hawa wanafiki wanataka wajipendekeze kwa hawa wenye nguvu. Siku zote mnafiki anataka ajipendekeze sehemu yenye nguvu ili apate nini? Apate maslaha. Kwa hiyo waweza ukaona kumbe lile jambo ni la shari, kumbe limetupa habari kwamba kile kipindi cha Madina sisi tulikuwa na nguvu, ndio maana wakadhihiri wanafiki ili kujipendekeza kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakuweza kujipendekeza Madina, Maka, kwa sababu Mtume hakuwa na nguvu, yeye na masahaba zake walikuwa madhaifu. Kwa upande mmoja unafiki ni maradhi, lakini upande mwingine kwa yule mwenye kufanyiwa unafiki ni siha kwake yeye kuonesha kwamba ana nini? Ana nguvu. Allah anasema wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun, na miongoni mwa wale ambao kwamba wale kuzungukeni nyie katika mabedui, munafiqun ni wanafiki, minal a'rab, katika mabedui ni wanafiki, tena nyumba zao ziko karibu na nyumba zenu. Wa min ahli almadina, na wengine katika watu wa Madina, qaumun, hapo unafuta kuna qaumun mubtada, qaumun, kuna qaumu ambao kwamba maradu ala nifaq, wamekuwa mafundi, wamekuwa mahodari katika kufanya utaalamu wa unafiki. Mwenyezi Mungu anamuelezea mtume wake, anamwambia miongoni mwa waliowazungukeni nyie katika mabedui kuna wanafiki, lakini vile vile katika hao watu wa Madina miongoni mwao baadhi yao ni kaumu, vile vile baadhi yao kuna wengine wamekuwa wataalamu katika kuuficha ule unafiki wao, maradu ala nifaq. Tena amwambia mtume wake Mwenyezi Mungu, la taalamuhum, huwezi ukawajua jinsi walivyokuwa wataalamu katika ule unafiki wao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya aya zimekuja kwamba kaambiwa, walau nashau la arainakahum fala araftahum bisimahum, lau tungelitaka tungelikuonesha wao wanafiki tukawafedhehesha, sawa ukawaona mbele yako fulani na fulani na fulani, lakini wala taarifannahum fi lahni alqawl, tunachokifanya tutakupa tu baadhi ya ishara uwajue mazungumzo yao, baadhi ya alama zao, lakini hatutokuonesha wote kwa ukamilifu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoneshwa wanafiki wote kwa ukamilifu, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hajaoneshwa kwa ukamilifu wote, akamfuata Hudhaifa bin al-Yaman sahaba wake huu, akamtajia wanafiki kwa majina yao 14. Baadhi ya riwaya zimekuja akamtajia 15, fulani yule na fulani yule na fulani na fulani. Lakini wengine jinsi walivyokuwa ule unafiki wao ni wa ndani mno, Maradu ala nifaq, wamekuwa wataalamu katika ule kutenda ule unafiki. Unakaa nao wewe Muhammadi, lakini huwezi kuwajua kabisa. Mwenyezi Mungu anamwambia la ta'lamuhum, huwezi kuwajua. Nahnu na'lamuhum, sisi ndio tunewajua. Twawajua kwamba hatuja kuonesha wewe, lakini tungelitaka tungekuonesha wote. Kisha Mwenyezi Mungu anasema sanuadhibuhum marratayn, tutawaadhibu hao mara mbili. Kabla hatujakwenda kwenye kufasiri hii sanuadhibuhum marratayn, turudi kidogo hapa kwenye nahnu na'lam, la ta'lamuhum, wewe huwajui, nahnu na'lamuhum, sisi tunawajua. Anaelezea baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anahutubia swala ya Ijumaa. Kahutubia, alipomaliza pale faqal, wakati yuko kwenye khutba akasimama. Hii hadithi ameisimulia tena Ibn Abbas wakati anaifasiri aya hii, akasema ukhruj ya fulan, toka ewe fulan, fa anta munafiq, fa innaka munafiq, wewe ni mnafiq. Kisha akasema wakhruj ya fulan, natoka wewe fulan, fa innaka munafiq. Wakatolewa wale watu msikitini wengi, wakafedheheshwa. Ndio hiyo khizi ya dunia, wakafedheheshwa hapa hapa duniani. Fajaa Umar, Umar radhiyallahu anhu akaja, wahum yakhrujuna min almasjid, na wao wanatoka kwenye msikiti, washatolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakhtabaa minhum, Umar akajificha yeye, kwa sababu ilikuwa hajui lililoendelea kule ndani mpaka wale watu aona tu wanatoka, na siku ya Ijumaa. Saidina Umar akaamua ajifiche, lakini kujificha kwake wanasema ni hayaan annahu, kwamba ameona aibu kwamba yeye amechelewa swala gani? Swala ya Ijumaa, mpaka aona watu wanatoka msikitini, akajificha Saidina Umar ili wasije wakamuona wale watu. Wale watu nao wadhanna anna an-nas, Saidina Umar alidhania wale watu qad insarafu, wametoka katika swala ya Ijumaa. Na wale watu wakhtabauhum, na wale watu wakajificha min Umara, kwa Umar wasimuone wao, wakajificha eti Umar asiwaone. Dhannu annahu qad alima bi amrihim, nao wakidhania kwamba Saidina Umar kishafanya nini, ameshawajua. Kumbe mwenyewe yule kachelewa swala ya Ijumaa, wala hana habari nao wale watu. Fajaa Umar, Saidina Umar akaingia. Alipoingia mule ndani fadakhala almasjid, akaamua aingie msikitini sasa. Fa idha nnas, watu bado lam yusallu, bado hawajaswali. Faqala lahu rajulun min almuslimin, akasema mtu katika Waislamu kumwambia Saidina Umar bin al-Khattab, abshir ya Umar, chukua bishara nzuri ewe Umar, qad fadaha Allahu almunafiqin, Mwenyezi Mungu amewafadhahisha munafiqin alyawm, hii siku ya leo. Kwa hiyo kufedheheshwa kwao, sanuadhibuhum marratayn, wataadhibiwa mara mbili. Adhabu ya mwanzo ni hapa hapa duniani, kufedheheshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kujulikana kwa watu, na adhabu ya pili ni kwenda kuadhibiwa kaburini, na kisha siku ya Kiyama watarejeshwa katika adhabu iliyokuwa nzito. Bado hii aya hatujaimaliza, inshallah kesho tutaendelea nayo, tutaimalizia Mwenyezi Mungu akituwafikisha, ili tupate kuingia katika aya 102. Kuna baadhi ya nukta tumezibakisha kuhofia wakati tukizianza tunaweza tukachelewa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.